Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 7 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Mwigulu Nchemba ataka wakwepa kodi wasihurumiwe, bali kwa kurasa wapi. ACT yaikomalia TAMISEMI kesi 51 zafunguliwa, bali kwa kurasa wa 4. Na ilipo turufu ya Tundu Lissu na Freeman Mbowe, chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, bali yao iko kurasa wa 4. Paul Makonda Gambo kimewaka Arusha, bali kwa kurasa wa 6. Lobo wapata F Kiingereza kidato cha pili, habari kwa ukurasa wa 3. Na achana gazeti hilo kwenda kwa Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani kwa Ibenge Dar es Salaam Yanga Afrika ni wao tu, habari kwa ukurasa wa 21. Fadlu tunafuzu kikubwa, habari kwa ukurasa wa 4. Na Salah afika anga za Engli huko Liverpool, habari kwa ukurasa wa 4. Kengodi ya chafua hali ya hewa wakiwahusisha wachezaji wawili ni Bernard Morrison na Saido Ntibazonkiza kuingia katika klabu hiyo, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo wenyewe kurasa za mbele wakituambia Mwigulu Nchemba anza mwaka na TRA, aagiza wadaiwa sugu wasakwe bila kuvuruga biashara zao, aitaka iache upendeleo matumizi ya EFD mashine wavuke lengo makusanyo, habari kwa ukurasa wa 2. Kituo kingine gesi ya magari kuanza kazi mwisho wa mwezi, habari kwa ukurasa wa 3. Na Daktari Mwinyi ahidi mazuri wawekezaji, habari kwa ukurasa wa 7. Tanzania kusaka trilioni 133.4 za umeme, habari kwa ukurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo wenye ukurasa za michezo na burudani wakituambia au watoa neno Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 23. Waliomuua Kiplagati jela miaka 35, habari yao iko ukurasa wa 22. Na JKT Queens City Light Academy kuumana, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika zapewa nafasi kufuzu Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Na Kilimanjaro Stars yaitolea macho Kenya, habari kwa ukurasa wa 21. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo kurasa za mbele wakituambia Majaliwa apongeza mageuzi ya elimu Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi ataka ujenzi wa ofisi za ZEC ukamilishwe, habari kwa ukurasa wa 3. Maonyesho ya biashara yatafungua uchumi wa Zanzibar, Daktari Jafo, habari kwa ukurasa wa 3. Uwanja wa ndege uliopata ajali Korea waendelea kufungwa, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Zanzibar Leo wanatuambia utendaji wa Daktari Mwinyi wa waibua makocha, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club watoa ya moyoni ushindi Tunisia, habari kwa ukurasa wa 22. Uchaguzi mkuu BFZ wasogezwa mbele, habari kwa ukurasa wa 21. Na Balozi Seif waongeza ujenzi viwanja vya michezo, wapongeza ujenzi viwanja vya michezo, ni habari yake iko ukurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2025 akituambia kituo cha gesi asilia kuwashwa Januari 16, habari kwa ukurasa wa 3. Rais Mwinyi awakosha wananchi Tumbatu, habari kwa ukurasa wa 19. Profesa Mkumbo atoa mbinu za kukuza utalii, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yaahidi kasi ya ujenzi miundombinu, habari kwa ukurasa wa 3. Na Rais Daktari Mwinyi aitaka ZIPA kuitangaza Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 4. Maagizo ya Kassim Majaliwa kwa watekelezaji miradi nchini, habari kwa ukurasa wa 3. Uhuru katika michezo na burudani ukianza na kutuambia Pep Guardiola afunguka, habari kwa ukurasa wa 2. Ushindi wa Ipamzuka Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Na Kili Stars Kenya mechi ya kibabe, habari kwa ukurasa wa 22. Majira kurasa za mbele wenyewe wakituambia Rais Samia anavyozidi kusogeza kwa karibu watoto wa kike na kasi ya ukuaji kiteknolojia, habari yake iko ukurasa wa 9. Daktari Doto Biteko aagiza jengo Wizara ya Nishati likamilike haraka, habari iko ukurasa wa 3. Asilimia 99.9 ya vijiji vyote nchini vyafikiwa na umeme, habari iko ukurasa wa 6. Na watu zaidi ya 100 wauawa kaskazini mwa Syria, habari kwa ukurasa wa 19.
ACT yatua mahakamani na kufungua mashauri 51, habari kwa ukurasa wa 4. Mawakili Tabora wadai wamezuiwa kutekeleza majukumu sasa kususa, habari kwa ukurasa wa 4. Na Daktari Mwinyi, kuna ongezeko la wawekezaji Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 4. Mapato yatokanayo na utalii yathibitisha umahiri wa Samia, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wanatuambia Rais Samia azipa mzuka Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Afrika kimataifa, aipongeza Simba Sports Club kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya SS Sfaxien, habari yake huko ukurasa wa 22. Draw chani kufanyika Kenya Januari 15, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2025, wakituambia DC Malinyi apongeza dedi wake kwa ukusanyaji mapato, habari kwa ukurasa wa 4. Msigwa Benjamin Mkapa kutumika michuano ya chani, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania wakiendelea kutuambia serikali bado imejikita kuimarisha sekta ya elimu, habari kwa ukurasa wa 2. Na Kassim Majaliwa asema fedha nyingi zimewekezwa upande huo, habari yake kwa ukurasa wa 2. Rais wa Zambia amtimua balozi wake Afrika Kusini kwa kuliaibisha taifa, habari kwa ukurasa wa 2. Wakandarasi ofisi ya waziri mkuu waomba siku 90, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wanatuambia Msigwa Benjamin Mkapa kutumika michuano ya chani, habari yake iko ukurasa wa 22. Draw ya michezo chani kufanyika Kenya, habari iko ukurasa wa 22. KMC yaichokoza Tabora United yamtaka Chikola, habari yake iko ukurasa wa 22. Salamu SK Dar es Salaam Yanga Afrika wanajua kubrandi wachezaji wao kuliko Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 22. Wamachinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia falsafa 6 zilizochangia mapinduzi ya Zanzibar, habari iko ukurasa wa 3. Na Kassim Majaliwa ubora wa miradi uwiane na thamani ya fedha zinazotolewa, habari iko ukurasa wa 3. Rais Samia Suluhu Hassan alizia ombi la Benki ya Dunia, habari kwa ukurasa wa 4. Paul Christian Makonda mvaa gambo mbele ya Ulega, habari kwa ukurasa wa 2. Na Daktari Mwinyi, ongezeko la wawekezaji ni ukuaji wa uchumi, habari kwa ukurasa wa 2. Katika michezo na burudani, wa Machinga wakituambia pacha wa Zingeli ya saini miwili Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Rais Daktari Samia hana baya, atoa pongezi kwa Simba Sports Club, habari yake kwa ukurasa wa 22. Kapama anza mazoezi Fountain Gate, habari kwa ukurasa wa 22. Na TFF ya washukuru wa bunge ligi za majimboni, habari kwa ukurasa wa 21. Simba Sports Club wapewa mbinu ya kumtumia Mpanzu, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia uchumi wazidi kufunguka nchini, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali yagawa mashine 185 za uchunguzi wa kifua kikuu nchini, habari kwa ukurasa wa 3. Kassim Majaliwa ubora wa miradi uwiane na thamani ya fedha zinazotolewa, habari yake iko ukurasa wa 2. Na walimu 40,000 wa masomo ya sayansi na hisabati wanolewa kukizi mahitaji, habari yake iko ukurasa wa 2. Mwanahabari katika michezo na burudani wakituambia Simba Sports Club nao wapokea pongezi za Rais Samia Suluhu Hassan, habari yao iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika sasa hesabu kwa Ibenge, habari iko ukurasa wa 21. Mbunge Asenga awa mfano kusimamia ligi ya wanawake, habari kwa ukurasa wa 22. Na kocha wa AS Vita Simba Sports Club mchezesheni Mpanzu namba 10, habari kwa ukurasa wa 22. Skwipu kuwanoa waalimu 40,000 wa masomo ya sayansi na hisabati, habari yao iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Uelekeo. Serikali ya Rais Samia kugawa mashine 185 za upimaji kifua kikuu nchi nzima, habari yake kwa ukurasa wa 4. Na Waziri Ulega aeleza bilioni 488 zitakavyotumika kwenye ujenzi, habari yake iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Uelekeo. Katika michezo na burudani, Uelekeo wenyewe wametuambia Wellington apewe jezi namba 34, habari iko ukurasa wa 22. Draw ya chani kufanyika Kenya, habari iko ukurasa wa 22. Liverpool yajipanga kumnasa Leroy Sane, habari iko ukurasa wa 22.
Jamvi la Habari Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata kurasa za mbele, wenyewe akituambia Daktari Mwigulu Nchemba aipongeza TRA kuimarisha mapato, afungua kikao kazi TRA jijini Arusha, habari kwa ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa afungua skuli ya sekondari Makoba ya Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 4. Na Jamhuri katika kurasa za mbele wakituambia Samia atoa mwelekeo wa taifa mwaka 2025, habari kwa ukurasa wa 8. TRA yafunga mwaka 2024 kwa kishindo, habari kwa ukurasa wa 12. Ujuma ya kutisha, habari kwa ukurasa wa 4. IPTL bado kwa fukuta, habari kwa ukurasa wa 3. Dawa ya kuongeza makalio matiti yatajwa hatari zake, habari kwa ukurasa wa 5. Daktari Mwinyi atinga ngome ya upinzani, habari kwa ukurasa wa 4. Jamhuri katika michezo na burudani wakituambia Jose Chameleone mwamba wa muziki unaojimaliza, habari yake kwa ukurasa wa 22. Stars kuvunja mwiko chani, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanajamii kurasa za mbele wanatuambia mgogoro taasisi za Asaluti Uamia Albert Center, nyaraka za waumbu wa bodi ya wadhamini, habari kwa ukurasa wa 4. Januari ya moto Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kitendawili cha teguliwa mlisi wa Kinana, makada maarufu wa chomoza Chadema sasa mpasuko ni dhahiri, habari zao iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Vivutio vipya vya utalii Ngorongoro vitangazwe ipasavyo, habari kwa ukurasa wa 4. Mwanajamii katika michezo na burudani wanatukwambia rekodi za ibeba Simba Sports Club robo finali CAF, habari kwa ukurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 7 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.